Survivor Series, and of course tayari mgeni wangu ashaingia ndani ya studio hapa. Tuko naye Madam Ruth Njeri Nyambura. She has an amazing story tutakuwa tunaisikia papa hapa ndani ya Survivor Series. Ruth, good morning, how are you doing?
I'm doing great.
Uko salama kabisa?
Niko fiti.
Vizuri sana kukuona Ruth.
Asante.
Jitambulishe tu kwa yule ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo kwa mara ya kwanza kabisa, Ruth jamani.
Naitwa Ruth Njeri Nyambura, nimetoka Maroroi, Maroroi Roysambu.
Iko Roysambu.
Yes.
Stori yako ni gani? Unajua siku ya Alhamisi huwa tunaga maswali mengi sana, tunataka kusikia stori yako Ruth.
Stori yangu.
Yeah, stori yako.
Stori yangu ilianza nikiwa 13 years pale Garden Estate Primary School.
Garden Estate.
Yes.
Ili iko wapi Garden Estate?
Iko Roysambu.
Iko Roysambu, yes.
Yes. Hapo Roasters.
Yes.
So that time hatukuwa tumeongea na madhe kuhusu pads ama nimezaliwa na brothers watatu na mimi. So mimi ile kitu ilianza, pads zilianza kuflow periods na sikuwa na pads.
Alright. Okay.
Si nikakata tu kile kitambaa kimzee home na nikaeka. Kufika shule kile kikitu kikaanguka. Si watoto tuko break. Watoto wote wakaona kile kikitu nimeangusha, kile kimejaa damu. Si wote sasa wakanizunguka, ni kama kukemea, ni kama kucheka. Vile niliona hivyo mimi nilipotelea staff room. Lakini vile nilienda huko tena nikaona kutakuwa na aibu mingi sana. Ikabidi sasa nirudi, nijifiche niende home. Home kufika kijiji yetu wale tunasoma wako shule garden ndio tu bado wako kijiji. So kuja nikaanza kuchekelewa pia. Niko 13 years then.
Okay.
Ni hii that term ndio tuende class 8. So hapo day 1 hapo kwetu opposite kulikuwa na club na kunauzwa bangi kila kitu hapo. Juu ni kaslam kuna kamtaro kwetu sasa na hizi labs. Hapo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuvuta bangi.
Okay.
Yes.
Ukaanza kuvuta bangi.
Nikaanza kuvuta bangi.
Hii ni baada ya kutoroka kwa after ile aibu ya kwamba ehe.
Aibu ya shule, aibu ya community, sasa kijiji wale vijana na wasichana wako shule ndio wako kijiji.
Okay.
So mimi day 1 nikavuta kabangi.
Usahau yale maneno.
Ni sawa ile kitu nimeona.
Okay.
Nikasikia kabangi si kabaya juu sasa sioni zile aibu, sasa si niko hai. Nikavuta, nikisikia kanaenda kupungua, navuta kingine.
Alright.
Juu sasa unaona pedi yako karibu na mimi. Hapo sasa ndio nilianzia ile maisha mbaya.
Okay.
Maisha hayana kurudi nyuma, sasa labda ujijue. Nikavuta bangi day 1 kamoja, nikavuta bangi day 2. Mpaka sasa ule mama nikaanza kuwa pedi. Mimi ndio nauza, mimi ndio nafunga, ndio at least ndio kashikage bila kutumia pesa yangu.
Okay. So ukaanza kuwa pedi sasa, ukawa unauzia watu
Yes. Mimi ndio kinara
on behalf ya ule mama.
ya ule mama. Pia ule mama bado anauza bangi na anauza kachang'aa.
Okay.
So mimi na sasa nime upgrade kutoka kabangi kadogo, nimevuta mingi, nimeanza kuuza, nimeanza sasa kuintroducewa kwa chang'aa kadogo ndio nimletee wa baba wa kubai. So mimi nilikuwa nadanganya watu hapa, tunaingia hapo tunakunywa chang'aa na bado nawauzia bangi.
Okay.
Yes, nikaendelea
Ulifanya kwa muda gani hiyo, Ruth?
kuuza na kuvuta. Miaka mingi mingi sana, tuseme miaka 10
Miaka mingi eh? Alright, so okay, so tuende pole pole. So ukaanza uka upgrade sasa, una roll na unauzia watu na vile vile pia uka upgrade pia ukaenda kwa chang'aa.
kwa chang'aa. So kachang'aa kakashika na bangi ikashika.
Alright.
Sasa si nimeanza tuseme 13 years, sasa nimeenda 14 years. Bahati mzuri nilikuwa nimeregister class 8.
Alright.
Lakini pia hapo si kwenda shule hata hiyo class 8, naenda tu kufanya exam. Nikaendelea na tubangi twangu, nikaendelea na maisha yangu. Hapo hapo nikapata boyfriend.
Okay.
Boyfriend sasa si alikuwa mzee 20 years. Mimi sasa si niko 14.
Saizi uko 14 years ukapata boyfriend ya 6 years old, alright.
Niko 14. Yes, 20 years.
Okay.
Boyfriend mwenyewe pia si alikuwa wa madre. Yeye kwanza anatumia kila kitu, anatumia bangi, masis, wakati huo tulikuwa tunaziita masis, hizi dawa za yellow na za white. Hizi tap tap za kumeza.
Oh, is it tap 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 tap?
Yes. So yeye alikuwa kinara.
Okay.
So mimi nikaingia tena kwa ile tap tap kumeza.
Una upgrade tu pole pole.
Naenda klasi naenda ikikuwa kupanda kupanda.
Alright.
So nikaanza kutumia dawa.
Alright.
Plus mimi sijui huyu boyfriend yangu pia ni mkora.
Okay.
So mimi nikaingia, lakini sikuintroducewa mara ya kwanza kwa ukora, tulikaa kaa. Vile tulikaa kaa, siku moja beshte wake wakakuja. Wawili.
Nikaona nimepatiwa kabag. Mara ya kwanza nilipewa kabag. Nikaambiwa kaka bag ukiweka vizuri, utaenda tu uweke kwenyu.
Mhm.
Ukiweka vizuri aka kabag, kesho ngiri 4.
Okay.
Mimi kabag kangu pesa.
Eh.
Na saa hizo kwanza nimejua dawa na lazima ninunue na pesa.
Lazima ukuwe na pesa, ukuwe na float.
Yes.
Ehe.
Kwetu nilikuwa nimeanza kuiba maharagwe, mchele kwetu nikirudi.
Mm.
So nilikuwa nimetoa kama bati, kulikuwa kwa mabati.
Alright.
Nilikuwa nimetoa kama bati kama mlango.
Ehe.
So nilienda nikaweka kale kabag kwetu.
Okay.
Mimi kabag nikaweka day 1, day 2 na day 3. Nikaitishwa kale kabag. Mimi kupeleka hiyo jioni, next day jioni wakaenda.
Ehe. Okay.
Next day
Haukufungua kabagu ukaangalia kana nini?
sikuwa nataka kujua nini iko ndani. Si mimi bora pesa.
We bora ngirini yake utaipata uende upige mataptap zako.
Bas.
Alright?
So mimi next day ndio nilipewa ngiri 4, nikaona hii kazi na imekuwa mzuri, nikapewa tena nikarudisha kwetu.
Mhm. Mhm.
Kwetu madhe alikuwa anafanya kazi shule, so alikuwa anatugunia twingi tu mchele. Sasa si alikuwa anatufunga juu ya kuweka ceiling. So hapo ndio nilikuwa naenda kuficha.
Okay.
So mimi tena nimeanza kuiba tule tu snatching. Hapa kwetu kijiji nimekuambia hapa ni kwetu, hapa ni club, alafu hapa kuna kamtaro, tule tumtaro twa kijiji.
Mhm.
So mimi na msichana mwingine tulikuwa tunachoma waya.
Mm.
Taya hizi taya za gari ziko na tuwaya tukonde kabisa.
Yeah.
So ukichoma unatoa kwa konde unafunga hii side na hii ingine.
Uh-huh.
Mtu akipita ananyongwa, anaanguka, sisi tushaingia kwa mfuko.
We.
So sisi sasa, mimi kwanza wakati huo nilikuwa naitwa Queen Latifah.
Ulikuwa unaitwa Queen Latifah?
Juu nilikuwa manga mwingine, kila mtu alikuwa ananiogopa.
Mbona walikuita Queen Latifah?
Sijui yule manga, kulikuwa na movie nyingine ilikuwa imetoka, ilikuwa inaitwa Set It Off.
Ya, naikumbuka ya.
Bas. So mimi huyo ndio, mimi ndio nilikuwa huyo, alikuwa anaitwa protagonist ama nani sikumbuki.
Ehe. Yeah, ehe.
So mimi ndio nilikuwa mafia. Mimi nilikuwa nimetengeneza katimu kazuri kakwenda kuiba.
Okay. Kama de mama. Kama
Madem sasa si nimeweka zile vitu, nimejua kaka ukora kadogo kadogo.
ehe. Ehe.
So watu wa kuuza nguo hata hakuna mtu angepita kwetu.
Mhm.
Mimi huyo na tunajipima vizuri, kulikuwa na tunjia hivi ghetto.
Mm.
So ukijipima tukitosheka, mmoja anaenda kuleta pesa, hatapatikana.
Mhm.
So watu hata wa kuuza nguo wangepitia hapo kwetu.
Mhm.
So mimi nikaendelea kupora. Kuna siku moja tulienda tukaiba. Kuna rafiki yetu alikuwa ameweka kaduka hapo opposite ya kwetu. Nikamtem nikaona ameenda Githogoro. Githogoro iko na huko Ruaka.
Naam.
Nikaenda nikaambia beshte zangu, nani ameenda Githogoro?
Kuna ka open hapa.
Kuna kaduka amekaacha tu na nimesikia atarudi.
Ehe. Okay.
Hakuwa anajua mimi sasa niko na plans zingine ama mimi ni mkora.
Ehe.
Hakuwa isikia juu hakuwa anashinda hapo area.
Ehe.
So sisi tukaenda tukabeba kale kaduka kote. Na tukauza hizi vitu zenye zilikuwa zinauzika, tukabaki na mayai na mikate.
Okay.
So mimi siku ingine nimesahau tuliiba kaduka. Nimeenda nikaweka mafuta deep frying, nimeweka mafuta mingi kama zenye tutapikanga nazo chipo.
Mhm.
Alafu mayai zinalea juu. Hapo kaa nimetulia, hapo ndio polisi walikuja. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushikwa.
Alright.
Nikashikwa, nikapelekwa post. Sasa mimi si nimesoma. Nikaenda post, nikapata kuna msichana mwingine ameshikwa na ulevi. Nikamwambia mimi nikiforce kutapika, si nita nosebleed, ugonge mlango useme mimi natapika damu.
Okay.
Si ndio alifanya. Nikaambiwa wewe peleka huyu mama hospitali haraka haraka, tupatane kesho atakuja kuandika statement. Vile tulitoka hapo nikaambia huyo mama mimi tupatane siku nyingine, mimi nimeenda.
Mhm.
Na ile umanga yangu nilienda kupata ule mama mwenye duka na kijana wake, nikamwambia hey, ndio mimi huyu, mtafanya aje?
Mhm. Mutadu.
Ilikuwa mbaya na nikapotea nikaenda ushago.
Alright.
So hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushikwa na ikaendelea.
Alright. Hii bag ambayo ulikuwa unaiweka nyumbani iliwahi kuja kupatikana siku moja?
Haijawahi.
Haijai kupatikana.
Haijawahi.
Oh, so ulikuwa unaichukua unaipeleka kwa boyfriend.
Bas.
Okay. So ukatoroka ukaenda ushago.
Nikaenda ushago.
Uh-huh.
Sikukaa sana, si kesi imeisha, ni mwezi mzima.
Eh. Yeah.
Alafu ushago hakuna pesa.
Uh-huh.
Kuna mtu mwingine alikuwa anatoka kwetu ushago mpaka Thika na bike.
Mhm.
Nikamwomba lift, akanibeba mpaka Thika na nikarudi.
Mhm.
Nikakuja sasa nime upgrade vizuri. Nimeenda nimesoma ile. So nikakuja hao maboyfriends zangu.
Ulienda kusoma ushago?
Si sasa nimeenda nimeanza kupiga, tulikuwa tunaongea, sasa nimeona watu wengine wanajua ile kubwa. Sijui nani aliwaambia mimi nimepotea juu nilifanya.
Eh.
So nimekuja nime upgrade.
Okay.
Mimi kurudi nikapata ule boyfriend wangu sasa na si tukaendelea na maisha. Lakini siku moja mimi nikafungua kale ka bag.
Uh-huh.
Nimeweka mara mingi sasa sinijui ile kitu nabebanga ndio pesa ziongezeke.
Eh, hii ni nini? Uh-huh.
Kwenda kufungua kabag nikapata kuna kale kabunde kadogo na tu rifles, tulikuwa 10 hivi.
We.
Mimi si nimejua na ati si kutoa kwetu, hata siogopi. Nikakarudisha hapo na nikaenda. Jioni sasa ndio nilimwambia, sasa wakiwa wote nikamwambia, juu nimejua ile kitu mnabebanga, itabidi muongezee kitu.
Muongezee do.
Sasa si wakasema sasa watakuwa wakinipea 10, lakini nitaongezewa kazi.
Okay.
Tukiwa na ule rafiki yangu mweupe. Sasa kijiji ndio stima zimeanza kukuja. Kumewekwa kitransformer kingine side ya Dhome, ni kimpya kimpya. Kumekuja sasa vijana wengine sasa walikuwa wametoka Korogocho na Mathare. Au wakakuja wakasema, wakaambia huyo boyfriend yangu tunataka tutengenezee ile vile tutachukua mafuta ya stima pale pale kwa transformer. Sisi tukatumwa tuende tufanye doria tuone kama kuna kuanga na mtu amemani hiyo transformer ama hakuna mtu. Tukaenda day 1, day 2 na day 3. Tukaona hakunanga mtu. Tukakuja tukawa tip off. Tukawaambia hakunanga mtu mchana na jioni. Mtu mwenye anakujanga hapo tuseme saa 6.
Okay.
So si wakakuja wakaangusha ile transformer, wakatoa mafuta na hizi kopa na kitransformer kikaachwa chini. Day 1 hatukujua mahali wanauzanga. Si wakauza na wakarudi tukapewa pesa. Kwanza nikapewa 10 na tukaongezewa 3. Juu sasa tumefanya kazi mzuri. Kikarudishwa tena kama mwezi mzima vile iliisha. Venye iliisha kurudishwa tukaangusha tena. Lakini sisi sasa tulijua mafuta ya stima ilikuwa ya kupika chipo Mathare. Juu sisi sasa ndio tulipeleka, juu mwenye alipewa apeleke hakuwa anatrustiwa. So sisi ndio tulipeleka ndio tupewe pesa. Kopa tukapima kwa scribes. Lakini mara ya mwisho, mara ya tatu kwenda kuangusha hiyo transformer, wenye walienda kuiangusha, sisi tulikuwa tumejificha kwa tumajani, na kuna hawa maboys wawili wako command, hawa wenye watapewa sasa wabebe, na kuna hawa wenye wanatoa kopa na mafuta.
Okay.
Sisi hatukuwa tunajua kuna polisi wakati huo. Wawili wakashutiwa na wakakufa. Sisi tukarudi na hatukuja kusema, tuligojea sasa watu wajue, na sisi tukaenda kujiangalilia.
Kambe hamkuwa hapo.
Kama watu hawajui, tukawa wakabebwa na wakazikwa. Sasa ule tena boyfriend yangu akaendelea, lakini yeye siku moja wakaenda Windsor.
Windsor.
Windsor, So tulikuwa tunapita, kuna side ya nyuma ya kwetu Marurui, na kuna hii side ya wadosi wageni kupitia.
Windsor Hotel. Okay. Yeah.
Kuna dem kubwa sana tunaitanga Ferose. So yeye alivuka kwenda kuchukua golfs na kusnatch pesa. So wazungu, so vile alisnatch akaonekana, akashutiwa, ilikuwa rubber bullet na akaingia kwa maji. Hatujui hiyo rubber bullet wakati huo hufai kuingia kwa maji. So aliingia na akakufa, na tukarudi home na tukaendelea na maisha.
We. So wewe ndio ulikuwa unawabebea bunduki?
Mimi ndio nilikuwa carrier.
Uliwahi itumia hata siku moja?
Sikuwahi, nilikuwa tu kazi yangu ni kubeba. Lakini nilikuwa nimejaribu kutumia nikaogopa.
Mulienda robbery pamoja labda?
Tulikuwa tu, kama hiyo ya nini, kuna siku tulienda robbery mzuri juu kuna mzee mwingine alikuwa hapo karibu, alikuwa tajiri sana, alikuwa amekuja wakati huo Marurui. Mwenye alikuwa mkubwa wetu alikuwa anasema, mimi natamani kuvaa ile suti ya ule mzee. Natamani kulalia ile kitanda na alianga. So si tukapanga, tukamtime, sisi ndio tulikuwa vinara. So sisi tuko hapa nje, akiingia hivyo wakakuja wakaingia. Sasa yeye na ile nini yake si alimshtua. Bahati mzuri juu alikuwa tu anataka kujaribu ile life, life ya pesa, suti na nini. Hapo sasa si akabeba hiyo mattress, akabeba suti na ile mkwanja yake. Alipatikana tu na polisi kama amevaa ile suti na amelalia mattress. Alikuwa tu anatamani.
Alipatikana na polisi akiwa amelalia hiyo suti na mattress. Wapi?
Yes. Si huko kwake Marurui mahali tulikuwa tunaishi.
Walimtrace down mpaka wakampata.
Yes, alikuwa anajulikana sana. Alikuwa amemwambia mpaka siku moja, hizi suti unaringanga nazo lazima nitavaa.
Oh.
Yes.
So mkaenda pamoja hiyo robbery.
Robbery. Sisi tukatoka na pesa na yeye akabeba masuti ndio asikie joto.
Na nini ambacho kinawasukuma kuingia kwa violence ama kwa robbery au kwa ukora tu generally?
Kwa robbery. Kwa ukora.
Yeah.
Tuseme peer pressure. Alafu sasa kama mimi si nilikuwa sasa nimeona sina hope. Sina, yani nimeona hakuna maisha ingine after ile aibu. Plus wengine tu ni ile msukumo. Marafiki wabaya, maisha mbaya, mahali mtu amezaliwa, hivyo.
So boyfriend aliposhutiwa, Life ilikuwaje kwako?
Life ilisonga.
Eh?
Si life ilisonga, si wakati huo sasa hakuna kitu unaona kama si zote zilikuwa kawaida. Juu sasa wewe ni mkora, unatumia dawa, unameza dawa Monday, unaamka Wednesday. Sasa si maisha inasonga. Hata si kuona kitu inanifanya ati nisimame. Tuliendelea sasa na hawa, nikaendelea kuwawekea.
Ulipata boyfriend mwingine?
Nilipata mwingine.
Okay.
Si life ilikuwa isonge.
Ehe, life ilikuwa lazima isonge, maanake si yeye ashatangulia mbele za haki.
Life ashaenda.
So ukapata boyfriend mwingine.
Nikapata mwingine.
Yeye pia alikuwa kwa crime mama?
Pia alikuwa sini hao tu, si unasonga tu na mwenye uko karibu.
Okay.
Yes.
Mlifanikiwa kupata watoto maybe?
Nilipata katoi wakati huo, kako sahi 21 years.
Ehe. Wow.
Ndo kanafanya kako Cooperative University, kanamaliza shule December.
Okay.
Ndo ana graduate.
Okay. So baada ya boyfriend kwenda bado wewe ulikuwa ndo carrier wa bunduki?
Yes. Shida sijawahi jua ilienda wapi mara ya mwisho. Juu wenye walikuwa nayo mara ya mwisho walikufa.
Walikufa wapi?
Wote.
Walikufa wapi?
Walishutiwa Mathare.
Walikuwa wameenda robbery bado?
Walikuwa wameenda robbery Mathare.
We. So turning point yako ilikuwa wapi exactly?
Turning point, kuna mtu alikuja akaanza kufundisha watu community strategy. Wakati huo pia nakunywa, mimi ni mlevi kabisa. So alikuja kukunywa.
Uliacha?
Sasa niko sober, mimi si sahi ndio nimetengeneza groups zangu zenye nasaidia vijana waache kulewa na waache kuiba na kuvuta bangi.
Okay.
So kuna mama alikuja anaitwa Carol, akakuja kuanza kufundisha community strategy.
Yeah.
Vile alikuja anatutoa kijiji, anatupeleka class tunasoma na tunalipwa 200. Bado 200 zangu mimi naenda nafanya biashara zangu na kunywa na naendelea kuiba. Lakini sijui ni msukumo gani aliona, ni kitu gani aliona kwangu, akanipush, kunipush mpaka saa hii niko sober after 10 years.
After 10 years.
Yes.
So ni mambo ya community strategy ndo ukaamua enough is enough.
Yeah. Enough is enough.
10 years kwa crime.
10 years.
Siku yako ilikuwa inakaaje wakati ule ambao ulikuwa kwa crime?
Siku yangu ilikuwa kwa, acha nikwambie, kuna siku kwanza mimi nikiwa na mimba niliiba mtu.
Eh. Eh?
Niliiba mtu, ilikuwa ngiri 10, niko na mimba ya miezi 8.
Uh-huh.
Nikakimbizwa na polisi.
Uh-huh.
Kwetu Marurui Primary kuna kidem kikubwa hivi.
Uh-huh.
Nilikuwa na ruka dem na niko na mimba, navuka ile side ingine, polisi tu wakiwa hapa.
Uh-huh.
Sasa si unaona hawezi, yeye ajui kuswim na mimi ni mgori kwa kuswim, so ilikuwa na fua, tunapatana siku ingine.
We.
So ilikuwa tu kuamka. Tulikuwa tunalala kweli, sikumbuki tukilala.
Mlikuwa mlali?
Ilikuwa tu plans za vile kesho kutaenda.
Uh-huh. So munaamka?
Tunaamka, tunachora, tunatembea tembea. Sasa tunajua tunaenda area A, area B. Sasa jioni tena tunaenda kuangalia kumeenda aje. Alafu sasa tunachora ile siku tunaenda kubeba kila kitu.
We.
Yes.
Na hizi vitu zote zilienda wapi? Maanake ilikuwa mnatengeza pesa then, si ndio?
Pesa mingi. Zote si tulikuwa tunakunywa.
Oh.
Zote, zote. Alafu pia hizi crimes hazilipi juu. Tuseme kama sahi. Wakati wangu wa kusoma, nimesoma sasa nikiwa mkubwa, Matengi ya kwanza ndio nimevaa uniform. Wakati wangu wa kupata kazi na wakati wa kusoma ilinipita. So unaona? So sahii lazima uhustle. Ile si hii ya nini, ile ya kabisa. Pia kupata kazi sasa huwezi andikwa na mtu ati kwa kampuni kubwa, si uliharibu jina mapema. So saizi lazima wewe ujitegemee.
Yeah. So unajishughulisha na nini saa hizi, Ruth?
Yes. Sahii nafanya community work.
Okay.
Nilikuwa community health volunteer, lakini juu nimeleta vijana pamoja mahali tunaongea kuhusu kuchange tabia. Wakasema ile kazi nafanya nafaa kuandikwa na NACADA ama mama bibi ya Gachagua, hiyo ndio kazi nafanya. So saizi sisi tunakaa tu hapo, tunaongea, tunapiga story, alafu nikipata kaunga tunapiga kaugali na waongelesha kuchange tabia na kufanya mambo mazuri.
Yeah.
Niko
Unakaga nyuma hivi una regret labda kusema ish.
sana sana. Tuseme kama wakati saa zenye nafaa kulikuwa nimelipia msichana wangu shule, sina do. Saa zenye nafaa kulipa nyumba, sina do. Na kuna time yangu ningefanya zile mambo mazuri mazuri, si ningekuwa sawa.
Community ilikupokeleaje Ruth baada ya kusema kwamba mimi nimeachana kabisa na story ya crime? Walikupokelea namna gani?
Community sahii tukienda kwetu kijiji, kila mtu ananiletea kijana wake achange. Ni vile sina ile msukumo, sina kitu ya kusukuma, lakini kila mtu anajua hapa ukienda hapa kwa Ruth, ukienda hapa utasaidika. Juu sasa zile mambo unafanya ni zile amepitia na ako ready kusaidia.
Yeah.
Yes.
Wazazi?
Ni madhe yako.
Madhe yuko?
Madhe saizi nasikianga akisema, he, Njeri ni alikuwa anafanya nikasirike sana na ni yeye anifurahishanga kabisa.
Uh-huh.
Kabisa.
Unamfurahishaga sana.
Sana.
Na nini?
Sana. Si sasa si nimetengeneza ka group, anapata sasa nikiwapea story, alafu pia najaribu mtoto wangu ana hizo tabia mbaya mbaya.
Uh-huh.
Yaani nimeongelesha kila mtu. Wamama wazee, mtu akitaka tu kusaidiwa tuseme kitu, niko hapo.
Okay.
So kila mtu akimwambia, hey, Njeri alinisaidia, alinipeleka kwa chief, nimeandikiwa tu barua hivyo. So wanafurahianga sana.
Okay. Ungependa mtoto wako awe mtoto wa aina gani, Ruth Njeri?
Venye ako sawa, ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa kabisa.
Labda kuna vitu unasema ningependa ama pia unataka afate mkondo wako.
Siwezi taka, lakini unajua sasa yeye ana zile tabia zangu, ako ni msichana mzuri juu kama amemaliza mpaka university sahi, ameanza kutafuta kazi, ako sawa.
Atakuja kusaidia pale mbeleni.
Kabisa.
Utapata mtoto mwingine labda?
Hapana.
Kwa nini?
Ai, sitaki wengine.
Na ukipata mtu pale nje ambaye anasema nakupenda Ruth Njeri, utafanyaje?
Nilipitwa na time.
Ulipitwa na time, hutaki hiyo story kabisa. Uko sawa hivyo tu.
Tulimaliza hiyo. Niko fiti.
Ala. Miaka ngapi saizi?
38.
38 years.
Yes.
Okay, as in miaka ngapi ukiwa hivyo tu?
Kama 7 years.
7 years. Wewe tu
Mimi tu
uliamua na ukaamua.
niliamua ni kasonge kasonge.
Nini ambacho kilikupelekea kufanya hivyo uamuzi huo jamani Ruth?
Uamuzi huo. Juu niko na mtoto, si lazima kwanza mimi nipange maisha ya mtoto wangu, alafu zile mambo nimepitia, zile mambo nimefanya. So unaonanga kama tuseme tuko na unga na bwana yangu, mimi si unga yangu nitachukua nipelekee vijana pale. So si tutakuja tena kuvurugana usiku. Si mimi nitafute kaunga kangu, tukienda tukisherehekea na maboys, mimi niko sawa.
Okay. Hutaki mambo ya kuvurugana tena.
Yes. Niliokoka.
Okay. So huyu mtoto ni wa yule boyfriend ambaye alipigwa risasi.
Yes. Yes.
Unamtamanigi labda unakaa hivi unasema natamani mtu fulani.
Si niko na visu mingi, alikuwa amenifanya mambo mingi, niko na visu mingi.
Visu?
Huko mpaka visu mingi sana.
Alikuwa anakudunga visu?
Sana.
Juu ya nini?
Si juu ya vile tuseme si tumelewa. Alafu insecurity sana, unaona hey, ni kama huyu mtu ako na mtu mwingine. So kuna time alinidunga visu mingi sana.
Wow.
Yes.
Alikuwa amekushuku. Na ni kweli ama ilikuwa anakushuku tu?
Ilikuwa tu kunishuku, si nilikuwa tu na yeye.
Oh.
Lakini yeye alikuwa na girlfriends wengi sana wakati huo.
Lakini ulikuwa unavumilia tu.
Sana, nilikuwa kairetu kazuri.
Ulikuwa unavumilia kwa sababu unampenda.
Sana. Sana sana.
Okay. Kuna siku labda ashawahi kushuku ya kwamba huyu anaweza kutoboa siri zangu, huyu aende ambie polisi au kitu kama hicho. Hakuwahi kushuku.
Hiyo alikuwa sawa juu. Sasa si unaona mtu akipenda mtu ilikuwa siri yenyu nyinyi. Liwe liwalo.
Na mlikuwa mnaishi pamoja?
Pia mimi si niko tu hapo kwa hiyo gang.
Yeah.
So singefanya kitu.
Mlikuwa mnaishi pamoja?
Sana sana, lakini mara mingi nilikuwa naenda napata akona mwingine, mimi na mimba yangu narudi kwetu.
Na madhe
Ama narudi kwa mtaro kama nimelewa.
na madhe alikuwa anakupokelea tu.
Sana sana. Siwezi taka kuongea madhe. Alikuwa ananiokota kwa mtaro kama nimelewa na mimba imefika huko mbele.
Mtoto alitoka sawa kabisa.
Kabisa kabisa. Alafu nikamwacha. Nimerudi tu kuchukua mtoto after nimerecover.
Ulimwacha, ukaenda wapi?
Sikuendelea na maisha ya wizi na ulevi.
Oh, ukamwacha kwa madhe.
Kama the.
Kuna vijana wanakusikiliza pale nje. Labda wengine wako kwa crime, wengine ndo wameanza kujiingiza, kuna wengine wanataka kujitoa. Utawaambiaje Ruth?
Kuna wenye wameanza.
Yeah.
Kwa crime hakuna raha. Hakuna kitu unaweza pata huko. Na mwenye nafikiria kuanza ndio kuharibu maisha. Juu kama ningekuwa sawa wakati huo ningesoma, Hata singekuwa nikihustle juu si niko na akili, ni mimi ni mtu mwerevu, ningekuwa mbali. Ningekuwa mbali sana. So mwenye anataka kujaribu kujiingiza, sijaribu, ana waste time na time yake sasa ya kuanza maisha itakuwa ishapita. Juu sahii sasa sina maisha, ni gani sasa? Juu huwezi andikwa na mtu, huwezi trustiwa, hakuna kitu iko.
Umejaribu kazi wakakwambia tu live live, ushaenda mahali wakakwambia he, wewe
Unapeleka good conduct yako, we hata huwezi pata. Sahii ndio nimeanza kupata good conduct na ni vile nilishikwa mkono.
huwezi.
Wakaambiwa, "Huyo amechange." Yes. Lakini sasa unaona maisha time imesonga, huwezi pata kazi saa hii.
Yeah.
Nani anakuajiri? Miaka imepita.
Okay.
Yeah.
So saizi unaweza kusema ya kwamba umereform 100%.
10 years. Nilitumia bangi na pombe 10 years. Wakati shosho yangu alikufa na nikalala hapo kwa hiyo kitanda yenye alikufia na nikaamka akichukuliwa.
Wow.
So after 10 years mimi niko sawa kabisa kabisa kabisa. Na nimesaidia vijana kama watano kureform. Sasa hii wanapika sambu na kahawa hapo hall mali tumepewa space.
Wanafanya shughuli zao hapo.
Yes.
Wow. That's amazing sana. Alright. So kama kuna mtu labda ako pale nje na angependa kusaidia au labda angependa kukupatia kazi, unaweza kuwapatia namba yako ya simu tafadhali, Ruth Njeri?
Kabisa.
Yeah, wapatie.
Kwanza naweza omba watu wakuja tusaidiane kusaidia vijana.
Alright.
At least hata kama ni unga kuwaongelesha. Si mimi nawaongelesha tu ile yangu nimepitia, lakini kuna watu wamesomea ile ya kuongelesha watu. Yes, alafu hapo tunapikanga ugali, tunapikanga na sufuria moja ya mboga, ya ugali na ndio mboga. So unaweza taka watu wakuje, tuko wengi, tuko 24 boys na 10 girls wenye wanajaribu kurecover.
Okay. So you're 34.
Yes, wenye wanajaribu kurecover. So kama mtu ako na unga yake, ako na kitu yake anataka kuja kuongelesha, anaweza nipigia kwa 0727 398 531.
0727 398 531, 0727 398 531.
27 398 531.
Asante sana, niseme shukran sana Ruth Njeri Nyambura.
Asante.
So umeokoka saizi, eh?
Ya, nimeokoka.
Unaendaga kanisa? Amazing.
Kanisa sana. Yes.
Amazing sana. Asante sana pia kwa kuwa muwazi. Unaenda kanisa lakini si sana.
Si sana.
Asante sana.
Napatanga nimechoka, nimelala juu sasa tumetoka hapo na boys usiku na wafuatilie, tuseme kama walienda kuuza sambu, lazima nikae hapo nisipate mtu alienda na akaenda kabisa. Wengine hawajareform kabisa.
Yeah.
So lazima niwapimie.
Alright. Asante sana Ruth Njeri Nyambura na an amazing story you have.
Asante.
Mwenyezi Mungu azidi kukaa na wewe, na bila shaka vijana wakipata nafasi wanaweza kuja pale mkapika pamoja na mkaangalia mkapiga story ili muweze kureform wengine zaidi.
Thank you. Amen.
Ruth, kila la heri na asante kwa kuja ndani ya Survivor Series asubuhi ya leo kushare story yako.
Kabisa. Asante.
Thank you so much. Tumpishe Sam Amani atuletee habari za sasa.